Picha baba.
Asante, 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 asanteni. Sasa nataka tu kuwajulisha uchaguzi wa mwaka huu ni wa kujiuliza, hizo timu mbili zinaonekana kwa uwanja, ni nani tunaweza amini? Kuamini na haki za Wakenya, kuamini na rasilimali ya Kenya, kuichunga ndivyo iwafanyie kazi. Timu ni moja peke yake, ile inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Usiende kupatia mtu kura aende akapore mali yako, ukose dawa, ukose elimu, ukose ulinzi na ukose kila kitu. Kama sasa tunaelewa iko njaa, kila mahali tunaenda wananchi wanashika tumbo, sababu gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imefanya nini? Hiyo mambo yote inachangiwa pakubwa na ufisadi. Ufisadi unafanya nchi ikose pesa ya kusaidia wananchi wakati iko njaa kama sasa. Na mnakumbuka iko wakati serikali ilitaka kuteremusha bei ya unga, ikapeana mahindi kwa millers ndivyo bei irudi chini. Mahindi ikachukuliwa na mabwenyenye wakauza kwa bei kali, unga ikakaa juu. Mnakumbuka wakati kama huo? Watu wakajifanya matajiri kwa njia ya ufisadi, wewe upate faida ya jasho la mikono yako. Binadamu tunamjua kwa matamshi yake na tabia zake. Tumejua Baba Raila Amolo Odinga miaka yake yote amepigania haki za Wakenya. Kila siku anaamuka na analala akijiuliza nchi ya Kenya inaweza kuboreshwa namna gani. Kwa hivyo tunaelewa siye mtu anaweza kuingia kwa ofisi ya sahau wa Kenya. Wakati alifanya kazi kama waziri wa barabara, alifanya ukarabati kwa barabara zetu zote, akaanza zingine mpya, akachora michoro. Leo hii Kenya tuko na barabara za ghorofa kwa matauni. Hiyo ni utendaji kazi wa nani? Hebu nimwambie jina yake vizuri, Engineer Raila Amolo Odinga. Akatambulika, akasifika Afrika, bara la Afrika likamuuliza awe mshauri wao mkuu kwa mambo ya ujenzi. Hiyo sio kazi ya kupea mtu ambaye hajielewi, ni kuonyesha ni mchapa kazi. Wengine tunashindana na wao, wameweza kuwa kwa serikali. Waulize kijiji gani hapa Kenya, hata kijiji yao walifanya kazi wakasifika. Isipokuwa kila mahali wanatembea, wananchi wanapiga nduru eti mali yao imepotea na mashamba yao imepotea. Hiyo ni kitu ya kufanya muajiri mtu. Iko watu wanakuja na hasira nyingi, hata wamesema wanaweza kupiga kofi rais ako kwa kiti. Iko watu wako na hasira, hata wakiongea unaona hasira. Mswahili anasema hasira ni hasara. Mtu wa hasira anaweza fanya kitendo ya kukanyanga wananchi, sote tuumie. Mimi nawaomba, kama mtu ako na hasira apatiwe nafasi, hasira yake irudi chini. Wakati huu, wakati wa Kenya wako na shida ya njaa, wakati tuna shida ya kutawanyika, tunahitaji kuletwa pamoja na Azimio la Umoja. Ni wakati tunahitaji mzee amekomaa kisiasa, mzee amekomaa kwa kimipango, mzee hana hasira, hana ubaguzi, na siye mwingine ni Raila Amolo Odinga. Mtatupatia kura, mtatupatia kura watu wetu, msidanganywe hata kidogo. Kura zote tuweke kwa kikapu moja. Miaka yote watu wa Western mumesupport baba. Kule kwetu mlima, hii itakuwa safari ya kwanza.
Lakini watu wamenituma ati mlima ndio itakuwa namba 1 kusupport baba, nyinyi mtakuwa namba 3. Hiyo ni kweli? Mnataka tuwashinde? Msipojikakamua tutawashinda. Kwa hivyo tushindane, tuone ni nani ataletea baba kura za kutosha. Sasa bila kupoteza wakati, wacha nimuitie kinara wangu Right Honorable Raila Amolo Odinga, rais wa 5.